Karibu sana popote pale ulipo katika matangazo ya NBC Premier League. Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union. Wamecheza mechi 6 nyumbani mpaka sasa, wakivuna alama 11 na kupoteza 7. Ushindi wa mechi 3 dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Ihefu, dhidi ya Singida Big Stars. Timu zote mbili tayari zi uwanjani, inafanyika handshake katika mechi 3 ambazo zinapigwa za NBC Premier League. Siaka Mwalile, hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar wenyeji katika mchezo ulangoni. Ameanza Toba Leonard kutisha leo, ukiwa ni mchezo wake wa pili, ya kwamba siku hii ulipigwa mtanange NBC Premier League, Mtibwa dhidi ya Coastal Union. Na hawa ni Coast. Mahamud Mroivili yuko langoni kama kawaida, walicheza na Tanzania Prisons kisha na Mbeya City na leo wako hapa. Anafanya sala Yusuf Chipo, ni Ismail Aiden Muhesa sasa. Nixon Clement Kibabage ana drive kuelekea kwenye box, anaachiwa mpira ule Ismail Aidan Muhesa, bao la mapema sana, wanaletwa kati Coastal Union, mpira ukiwa mikononi mwa Adam Omar Adam sambamba na Onesmo Justin Mayaya. Nini wanakwenda kufanya kwenye corner flag? Wanasugua gaga, wanasugua gaga, wanawekwa kitanzi Coastal Union. Aliingiza cross ile Ismail Aidan Muhesa, cross iliyotulia sana, akafika Adam Omar. Onesmo Justin Mayaya, Onesmo Mayaya kamata mpira ule. Mahamudi Mroiville ameamua kuachia mpira ule, ni Mtenje Albano Juma anaipambanisha ndani ya box, lakini kipenga cha mwamuzi kinasikika bila shaka. Abad Maulid Maabad, wenyeji Mtibwa Sugar bao 1-0. Vedatus Mwihambi ameucheza mpira ule, lakini bado uko kwenye umiliki wa Coast. Ingiza cross ndani kule, weka ile, lakini inakuwa ni goal kick. Mubarak Gerard Hamza Ngamchia ipaisha ile, vinginevyo ilikuwa ni move nzuri sana. Jimengi ameachia pasi ile, Gwalala ameingiza ndani ya box kule, inaunganishwa kwa safi kule, bao moja zuri sana linapachikwa. Mubarak Gerard Hamza ana level scoreboard, akaenda kuwauliza mashabiki, mnataka nini zaidi ya hiki nilichokifanya? Wakiweka kitu wanaweka kitu. Haijachukua muda mrefu sana, ni zamu yao sasa, wakatamiwa kwenda kuanzisha mpira kati. Ilikuwa ni nafasi nzuri, Grayson Gerard Gwalala aliutupa mpira ndani ya box, akawa hana cha kufanya. Toba Leonard kutisha, aliitazama tu header ambayo ilipigwa vema sana na Mubarak Gerard Hamza Ngamchia, alikuwa hana cha kufanya. What a goal! Nini mnataka? Mimi hapa. Imetangulizwa juu tena kule, chaka mchaka, Ahmad Rajab maji mengi shaingia kwenye box, maji mengi, ni goal kick. Ismail Aidani Muhesa, Muhesa kamata mpira ule, Mahmud Mroiville, inapambanishwa cross ndani ya box kule, kamatwa na Mroiville, lakini inakwenda nje. Maji mengi ana force ndani ya box, maji mengi. Mwamuzi anasema nini? Bado imo ndani ya uwanja. Jackson Kataga Shiga kwenda kupoapoa ile. Nasoro Ali Kiziwa Saif Mapinduzi Balama Elia anataka kujisetia Mapinduzi. Balama ameiseti kwa Kiziwa, ingiza ndani kule, Mroiville anakataa, weka ile baada ya nambamba. Mwamuzi anasema hapana. Mahmud ilikuwa ni hekaheka hizo, walikuwa Akijaribu kutafuta kitu hapa Mtibwa Sugar, lakini kipa alizongwazongwa vibaya, hivyo inakuwa ni advantage. Frankie George Kahole, Mapinduzi Balama Elia ameinua kwa Nasoro Ali Saifu Kiziwa, ingiza ndani ya box kule, oh! Hakuna yeyote. Ismail Aidani Muhesa anawataka tena, bado Muhesa ananyuza cross ndani kule, lakini inakuwa ni kubwa mno. Adam Omar bado anatafakari nini cha kufanya, anaizungusha pale pale Adam Omar. Adam anajaribu kufanya kitu kingine, lakini hapa Morogoro hali si shwari, hivyo wanapewa nafasi ya kwenda kupumzika. Hili ndio bao ambalo amelipachika Adam Omar. Adam akipokea cross nzuri ambayo ilitengenezwa kwa uzuri bila kuifanyia yana, akaambiwa sikia, njoo tukashangilie huko, akaenda kusugua gaga. Binti Shah akarudishwa katika uwanja wa Manungu hapa. Onesimo Mayaya akaambia njoo tucheze, na hili ikawa ni bao la kurejesha. Mubarak Gerard Hamza Ngamchia alimwacha Solemba Toba Leonard kutisha. Hapa ndipo bao magoli ukasomeka 1-1 mpaka wakati huo anakwenda katika ile break ya kupata maji na kupoza makoo kidogo. Gerard Hamza Mubarak Ngamchia wakati ni mzuri sana kwake, licha kuwa soki vile. Ni 1-1 bado Mtibwa Sugar na goli moja, Coastal Union wana goli moja. Kwenda wangu wangu huko huko juu akamchukua Kibabage, anaingiza cross ile ndani lakini anaikataa. Naweka Juma Nyangi kana mbali, huo is two. Bao la pili Juma Nyangi kana mbali, anawaambia mko wapi? Wanatangulizwa Coastal Union kwa mara nyingine. Nini watafanya? Wanaendelea kuulizwa, naambia tupo hapa, Wakanda forever. Bao la pili katika mazingira ambayo singeweza kutarajia. Coastal Union wananyong'onyezwa kabisa, wanazungumziwa kwa asili ya upendo, lakini wanachoonyeshwa ni roho mbaya na si upendo. Juma Nyangi Ganambali, mkwaju mkali uliomwacha njia panda Mahmudi Mroivili. Bao la pili kwa wenyeji Mtibwa. Wanayo kazi ya kufanya Coastal Union, jua lao kipigo chao itakuwa vipi? Hakuwa na cha kufanya Mloiville. Nikwambia Nixon Clement Kibabage, mpira wa hatari ulianzia kwake. Kameta kwenda kuingia wangu wangu, yuko chini Ismail Aidan Muhesa. Huu ni wakati ambao mchezaji ukimgusa kutokana na hali yenyewe ilivyo uwanjani, kaikaika za kutafuta tiketi ya kushiriki AFCON, hawakufanikiwa kuendelea mbele. Anafanya kazi nzuri sana hapa Coastal Union, ni usajili mpya Tibu Kombo Ali ni usajili mpya, ametoka Kipanga FC ya Zanzibar. Ingiza pasi hapa Nasoro Ali Saif Kiziwa kwa Adam Kiziwa, kamata Mahmud Mroiville. Omari Mbaru Kuidi piga mpira mrefu wa kupambanisha ndani ya box, kuna nafasi ile pale, lakini Gerard Hamza Mubarak Tenjel Bano Juma Ngafei anacheza na Gwalala, lakini amemweka chini Mapinduzi Balama Elia wa Mapinduzi, wakiona amelamika vile mguu anapata wasiwasi. Yusuf Chipo pale, mambo hayaeleweki. Na kuna wakati pia naye alicheza Mapinduzi Balama Elia na kupewa kadi ya njano, na safari hii amemkuta. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Wamemaliza 45 za kwanza na uongozi wa mabao 2-1. Kipindi cha pili Coastal Union amekuja na nini? Ismail Aidani Mhesa, lakini hajui ni pressure kiasi gani anawapa wana Mangush. Yachia mkwaju mkali sana hapa, alishakubali Mroivili. Ni vipimo tu vya Ismail Aidan Mhesa.
Havikukaa sawa. Ameanza haraka haraka Mubarak Gerard Hamza ameiweka juu pale, inapenyezwa ndani ya box, anaingia sasa Mabad Maulid anachapa kofi, inakamatwa na Toba Mapinduzi Balama, Frankie George Kahole, lakini kipenga cha mwamuzi kinapulizwa, ishara ya kwamba foul imefanyika. Chezewa foul tena Mapinduzi Balama Elia, na kadi ya njano imetoka. Mwamuzi hajataka kuwa mchoyo kwenye hii. Tenji Albano Juma amechukua kadi ya njano, nahodha huyo, nani atamtetea? Jitetee mwenyewe. Ngamchia amekwenda nje, mpira umepigwa ule kuelekezwa ndani ya box, anaingia sasa, jaribu kuwekwa chini, mwamuzi atasemaje? Ambia weka hapo, ni goal kick. Chezesha tena Frankie George Kaole na force upande wa kutoa cross, naingizwa ndani ya box, imekubali, lakini Mahamudi Mroivili amegoma. Hii nafasi ambayo waliitengeneza Mtibwa Sugar, alikuwa kwenye umiliki wa mpira ule, ingestahili kuwa penalty. Atibu Kombo Ali alimcheza Justin Mayaya. Hii ni faida ya marejeo ya picha. Kama hujapata marejeo ya picha huwezi kutambua matukio yote haya. Jeremia William Kisinge, Yusuf Chipo, bado mambo hayamkai vema kichwani. Hapana shaka yuko kwenye tafakari kubwa sana nini cha kufanya. Itenga kule juu kwa Maji Mengi. Maji Mengi anaforce njia, itawezekana. Ametoa pasi pembeni kule, nafasi kwa Mangu, Shweka shuta chini. Mabad Maulid Mabad amepishana na mpira ule, na mabadiliko yanakwenda kufanyika. Ladack Chasambi, mchezaji bora wa ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20. Ladack Chasambi, best player under 20 Premier League msimu uliopita. Bado wanapambana. Mayaya anaingiza ndani ya box, kosa nafasi ile. Adamu Omar Adam. Zile shangwe zote unazosikia za mashabiki wa Mtibwa Sugar zinaanzia hapa. Amini za Coastal Union. Wao wanaolitaka wazungumzie Instagram, wanazungumza kupitia nyimbo zao maalum. Wanataka goli, wanataka goli. Mambo ni burudani. Eliuta Mpepo ataingia, lakini Sultan pia ataingia. Lunkombi ni mzuri kukaba, lakini pia mzuri kutengeneza mashambulizi kwa namna kucheza mpira. Metangulizwa kule, Eliuta Mpepo ataweza shindwa kucheza. Mwamuzi anasemaje? Yuko chini anagagaa. Lamek Elias Kataga Shiga na Eliuta Mpepo walikuwa wakiwania mpira wa juu ule, lakini kwa namna ambavyo alikwenda kuingia vile vile mchezaji wa Coastal Union na Shiga imekataliwa ile. Alikuwa Eliuta Mpepo anajaribu kuwalazimisha na anabaki chini. Wamewaka, wamewaka. Pembele anaingia kuchukua nafasi ya Grayson Gerard Gwalala. Kibabage meacha pembeni tena. Omari Sultan Hassan jaza ndani huku. Pembele. Pembele ameingiza ndani ya box. Mabade. Dakika 90 zimekamilika. Alama tatu muhimu zinabaki. Manungu.